Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Nakuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, Hamisa Mobetto, lakini vile vile Billnass pamoja na Nandy. TEAM ZARI wameweza kufurahishwa kweli kweli, wameweza kufurahishwa sana na ujumbe ambao siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Billnass. Ujumbe huu uliweza kuandikwa na mwanadada Nandy kwenda kwa mume wake, na hii sasa ujumbe huu umetumika kama vile fimbo kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu wanaamini kabisa yule mtoto wa Hamisa ni mtoto wa Billnass. TEAM ZARI jamani, TEAM ZARI wanaamini kabisa yule mtoto wa Billnass, yule mtoto wa Hamisa ni wa Billnass. Namzungumzia Dylan, ni mtoto wa Billnass, wanaamini hivyo. Sasa kitendo cha mwanadada Nandy kuandika ujumbe na kusema kwamba mume wake amesherehekea siku ya kuzaliwa kwa mara ya kwanza akiwa kwenye ndoa, lakini pia akiwa na mtoto wa kipekee, Manake kwa mara ya kwanza Billnass anasherehekea siku ya kuzaliwa akiwa na mtoto wa kipekee. Hicho ndio kitu ambacho wanakiona wao ni fimbo kubwa sana, manake Billnass hamtambui Nasibu Junior. Sorry. Anataka kuchanganya mambo. Yaani Billnass hamtambui mtoto yule mtoto ambaye ni wa Hamisa Mobetto. Ndio maana huyu Nandy ameandika kwamba ni mara ya kwanza kusherekea ukiwa na mtoto wako wa kipekee. Hii ni kwetu ni baraka kubwa, najiona nimekamilika na sio mwenye changamoto yoyote. Nikiwaona machoni mwangu nafurahi sana. Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku ya siku yako tukiwa watatu, na basi na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi, kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati hivi hivi. Bwana nakupenda sana. Sina haja ya kueleza sana, unajua navyokuzimia mshikaji wangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nandy. Kwa kitendo cha kusema kwamba mtoto wa kipekee ni kama vile Nandy hamtambui mtoto wa Hamisa pamoja na Billnass kama wao TEAM ZARI wanavyosema, lakini yule mtoto mimi ninavyomjua ni mtoto wa Diamond Platnumz toka mwanzo, toka makesi yanaenda mara mahakamani mara wapi, yule mtoto tunatambua ni wa Diamond Platnumz, lakini TEAM ZARI wanasema ni mtoto wa Billnass. Kwa hiyo wanasema kwamba Nandy amemkataa yule mtoto. Yule mtoto sasa hivi inabidi atafutiwe baba mwingine tena. Baada ya kusema hivyo, wanasema kwamba Nandy says, Nandy amesema kwamba her daughter is the only baby of Billnass. Kwamba Nandy amesema kwamba binti yake ndio mtoto pekee wa Billnass. Anasema kwamba lakini kwa nini yule mtoto wa Hamisa Mobetto, Billnass Junior, yeye ndio kukataliwa tu kila sehemu? Kwa nini jamani? Kwa nini mtoto wa Billnass ambaye ni Dylan kila sehemu yeye anakataliwa tu jamani? Kwa hiyo hawa hapa wanaamini kabisa yule mtoto yule mtoto wa Hamisa ni wa Billnass, ni wa Billnass kabisa. Lakini jamani, hivi kweli mna uhakika kweli ni wa Billnass? Wanasema kwamba that boy jamani, yule mtoto ana baba wengi sana. Yeye ni product ya spam nyingi sana. Kuna aliongeza kwenye kichwa, kuna mwingine akaongeza rangi ya mdomo, kuna mwingine akaleta kwenye pua. Kwa kweli huyu mtoto ana baba wengi sana. Hamisa asimtese huyo mtoto jamani, afanye juu chini mapema, amtafutie babake mzazi, vinginevyo atamtesa huyu mtoto bure. Angemtafutia babake mzazi akajulikana ni nani, na sio kila siku anakuwa ana baba tofauti tofauti. Hicho kitu kwa kweli sio kizuri, anamtesa mwanae. Wasa kwamba sasa inabidi aepuke kutoa maoni juu ya mambo ya wanaume wake. Kama sema kwamba inabidi aepuke kutoa maoni mabaya juu ya wanaume wake. Kama wanawake hatujui ni nini wanaume wetu wanaweza kuwa wanatuficha. Ili kuepuka aibu siku zijazo, kaa kimya, usiongee upande wowote, usiegemee upande wowote, usiwe mwepesi wa kumtetea au kumtetea mwanaume mwingine kwa kofia yule mwingine, kwa kuzania yule mwingine si baba wa yule mtoto wako. Sasa angalia, mtoto anakataliwa kila sehemu. Si kwa Billnass, si kwa Diamond, kila sehemu mtoto anakataliwa. Sasa kwamba inabidi waende deep kwenye mto Yordan wakaombe kwa siku 7, hii gundu waweze kuitoa, wakazame ndani ya maji siku 7 kwenye mto Yordan, ili hii gundu alionayo iweze kutolewa mara moja, maana kila sehemu yeye ni kukataliwa tu. Unasema Nandy jamani, mhurumie mtoto wa mwenzio, huku Watandale washamkataa, wanasema ukoo umejaa, lakini sasa nawe pia unamkataa jamani. Sasa huyu mtoto atakuwa mtoto wa nani? Nandy tunakuomba umhifadhi huyu mtoto, muhurumie awe mtoto wa kwenu pia, maana mamake hajielewi, amesababisha mtoto ameshindwa kukaa kwa amani. Yupo tu sasa hivi, naomba umsaidie, naomba umsaidie mtoto huyu, usimkatae jamani, tunakuomba Nandy, please, tupo chini ya miguu yako, tunakuomba, tunakuomba tena. Kwa manake wanamuomba aweze kumsamehe, aweze kumsamehe kabisa. Na mambo haya yanazidi kuwa mabaya kwa upande wake Hamisa Mobetto, kwa sababu kila mtu anamkataa, kila mtu anamkataa. Sasa inakuwaje? Kwa mfano, inabidi ujitahidi tu hivyo hivyo, usije ukaleta mabaraa mazito, usije ukaleta mambo yakawa mengi sana. Unasema kwamba huyu mtoto ameshakataliwa kila sehemu, na Hamisa itabidi ampeleke Kenya, na Kenya kule pia watamkataa. Itabidi amrudishe tena kwa Diamond, na Diamond ndo ameshamkataa kabisa. Mambo yanazidi kuwa mabaya kwa kweli, day after day. Day after day mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wake, lakini yeye sana anapambana kulea watoto wake mwenyewe, hana shida, yani yeye hana shida kabisa, analea watoto wake vizuri. Na wenye wivu watasema sana, lakini ndio hivyo, ameshaamua kumlea mtoto wake na anamlea kweli kweli. Hamna shobo yoyote ambayo anaiona mbele yake au chochote ambacho kinamkwamisha asiweze kulea watoto wake vizuri. Anampenda na mambo ndo kama hayo. Wazo kwamba shida iko pale pale, huyu binti anateseka sana. Aliyataka mwenyewe, ana kielele sana, acha yamkute, kwa sababu amelazimisha kitu ambacho sicho, na sasa kinamkuta kitu ambacho sio kizuri. Anasema Hamisa anapitia wakati mgumu sana kwa kweli. Inabidi apewe huruma, aonewe huruma tu jamani. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa umehakikisha kabisa kutani on notification kila tunakupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa info hizi nyingi kwelikweli.